Muniruhusu Wakristo wa St. Mark's Kures niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niwaambie dunia hii ambayo tunaishi, tunapokeanga habari mingi mbaya. Jana nilikuwa nikisoma Facebook na nikasikia habari ya kwamba mama moja alienda kupokea zawadi ya Krismasi kwa mwanasiasa mmoja. Na unajua kawaida wakati chakula inapeanwa kwa watu wengi, huyu mama akakanyagwa na akapoteza mtoto mwenye alikuwa akitarajia, lakini kwa neema ya Mungu akapona. Habari hiyo ni ya kusikitishwa. Tulisikia pia kuhusu kwaya ya kanisa la Katoliki, walienda kujitayarisha kuimba na walikuwa wana shoot. Nasikia waliimba kama hawajawahi kuimba. Ni msimu huu wa kuja, waliimba kabisa, na hata walipoenda, nasikia wanakwaya ndio waliharakisha mwenye basi, wakasema pita hii mto, vuka. Na kweli alijaribu kuvuka, lakini hakuweza. Maji iliwabeba na hao wanakwaya zaidi ya 10 wakafariki. Habari ya kusikitisha sana. Habari nyingine mbaya tumepokea ni Omicron. Nasikia wasabu wote wanaita Mron. Ni corona yenye inaitwa Mron. Mron inamaanisha ni kama rafiki ama jamaa ama mtu wa rika yako. Kwa hivyo inamaanisha hata corona kama imekuwa Mron, imekuwa karibu, si ya mbali sasa, karibu kila mtu atashikwa naye. Kwa hivyo hiyo ndio habari mbaya ambazo tumepata. Lakini Krismasi hii sitaki kuwaletea habari mbaya, nataka niwaletee habari njema. Injili ambayo tumesomewa inapatikana katika Injili ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 2 kifungu cha 1 hadi 20, na inatoa habari ya kwamba Kaisari Augusto yeye aliitisha watu wote waende kuhesabiwa, kwa siku hizi tunaita census, na akasema kila mtu ahesabiwe kutokea na kwao nyumbani. Sasa ikabidi yule ambaye anaitwa Yusufu pamoja na Mariamu iliwabidi waende penye walitoka, na ingawa walikuwa wakiishi Nazareti, lakini kwao nyumbani ilikuwa ni Bethlehemu, na wakaenda Bethlehemu wakatafuta nafasi hawakupata. Tunaimbanga njoo ukae kwangu Yesu, moyoni nafasi iko. Lakini Yusufu na Mariamu walijaribu kupata nafasi mahali pa kukaa na kupumzika, wakakosa, mpaka wakapata nafasi kwa hori la ng'ombe. Na wakati huo ndio mtoto akazaliwa, jina lake Yesu Kristo, mtoto ambaye alibadilisha historia ya dunia nzima. Jina lake ni Yesu Kristo. Na wachungaji walipokuwa wanalinda kundi lao, na leo wakati wa Krismasi tunaimbanga wachunga walipolinda kucha nyama zao, malaika mtukufu alishuka kwa. Walipokuwa wanalinda kundi, malaika akawaletea habari njema na akawaambia, leo katika mji wa Daudi amezaliwa mwana Mwokozi Kristo ambaye ni mfalme. Na hao wachunga wakakimbia wakaenda kumwona huyu aliyezaliwa, na baadaye Maria akaweka mambo haya moyoni mwake. Hii ndiyo injili ambayo tumesomewa. Je, Tunajifunza nini kutokana na Injili ambaye tumesomewa siku ya leo? Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, habari njema nawaletea. Licha tunaishi kwa dunia ambayo iko na habari nyingi mbaya, nawaletea habari njema. Wanasema kuko na mtu alijenga nyumba karibu amalize, jana akatuacha. Habari mbaya ni mingi, lakini leo nawaletea habari njema. Jambo la kwanza, habari njema ambayo nawaletea ni ya kwamba katika historia ya dunia hii, habari njema ni ya kwamba Mungu anaongoza. Hata Kaisari Augusto ambaye alikuwa mkuu wa jeshi la Warumi, ingawa yeye alipanga kuhesabu watu, kitu ambacho habari njema hakujua ni ya kwamba Mungu alikuwa anamuongoza. Nataka niwaambie Kenya inaendelea, hata wakubwa na historia ikiendelea, habari njema ni ya kwamba Mungu anawaongoza. Bwana asifiwe. Yeye alifikiri anafanya mpango wake, kumbe ni Mungu alikuwa anamuongoza. Haijalishi penye huko, habari njema ni ya kwamba historia yote ya ulimwengu inaongozwa na Mwenyezi Mungu. Historia yote inatuelekeza kwa Kristo, na historia yote itamalizikia kwa Kristo. Mungu anatawala vitu vyote. Usife moyo, usiangalie mambo yameenda kombo. Kitu kimoja ambao unatakana kujua bila tashwishi ni ya kwamba hata katika historia Mungu anaongoza. Bwana asifiwe. Watu wanaweza panga maovu, si ndio? Lakini hawajui katika historia yote nani anaongoza?
Mungu.
Kaisari Augusto hakujua ya kwamba hata kuita watu wajihesabu na kuambia kila mtu aende kwao, hakujua ya kwamba Mungu ndio aliongoza mambo haya ili Yesu azaliwe Bethlehemu vile ilikuwa imetabiriwa. Nataka niwaambie, haijalishi chenye tunapitia, mambo yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sitahofu, sitakuwa na wasiwasi. Hata Krismasi hii nataka nikwambie habari njema ni ya kwamba Mungu mwenyewe anatawala historia yote. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, kuna wengine saa zingine walikuambia hautafanikiwa, haitawezekana kwa maisha yako, lakini kitu unatakana kuwakumbusha, unawaambia leo tumeambiwa habari njema, Mungu ndio anatawala historia yote ya dunia hii. Ingawa rais wa Kenya ni Uhuru, ingawa rais wa Marekani saa hii anaitwa Joe Biden, lakini kuko na mmoja mkubwa kushinda Joe Biden. Jina lake ni Mwenyezi Mungu, na yeye anatawala hata viongozi wakubwa, na hata yeye anaongoza vitu vyote. Bwana asifiwe. Jambo la pili, habari njema, si Mungu anatawala tu viongozi peke yake, hata watu wa kawaida kama Maria na Yusufu. Kama Yusufu na Maria. Yusufu alikuwa ni seremala. He was a mere carpenter. Maria alingeitwa housewife. Hao ni watu hawakudhaniwa, lakini hata kwa maisha yao kumbe Mungu alihusika. Mungu aongozange tu wakubwa peke yake, hata watu wa kawaida Mungu anaongoza. Mpaka kwa familia hiyo, mtoto jina lake Yesu Kristo akazaliwa. Naomba Krismasi ujue, hata kama maisha yako ni ya kawaida, Mungu anaongoza historia yako. Vile aliongoza historia ya Kaisari Augusto, yeye pia aliongoza historia ya Yusufu na Maria mpaka mtoto Yesu Kristo akazaliwa kwa familia ya kawaida. Ni vyema tukumbuke Krismasi hii penye tunakaa, hata pahali pa kawaida, hapo ndio Mungu anaongoza historia na mtoto Yesu anaweza kupatikana tukimpokea na tukiwa pamoja naye. Mungu atusaidie tujue Ya kwamba Mungu anajali kila mtu, anajali wakubwa, pia yeye anajali wadogo, anajali kila mmoja wetu. Habari njema ni ya kwamba ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambayo nataka niseme siku ya leo ni ya kwamba habari njema ni ya kwamba Yesu anakuja pahali ambapo tuko. Yeye, ujumbe wa Mungu ulijia wachunga wakiwa wanalinda kundi lao. Hata leo hatuendi mbali kumtafuta, ametujia hapa Kures na habari njema ya kwamba amezaliwa mtoto. Nataka nikwambie, haukuhitaji kwenda mbali, yeye anakukujia penye uko. Tulikuwa tunaimba zamani, Yesu zamani Bethlehem, aliyezaliwa kwa aibu, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi. Yaani jambo la tatu nasema yeye anatujia penye tuko. Vile alijia wachunga penye walikuwa na habari njema. Hata watu wa Kures ametujia leo na habari njema. Amezaliwa Mwokozi, na ni vyema azaliwe moyoni mwako. Hauhitaji kutafuta yeye. Kuko na kanisa kitambo nilikuwa nasikia ubatizo lazima waende wafanye Mariakani, Mombasa. Watu walienda kutafuta Yesu Mombasa, na hata wengine walikuwa wanaenda kusikia ujumbe wa Yesu Nakuru. Siku hizi wametulia kidogo, ilibidi watu waende mpaka Nakuru ndio wasikie ujumbe wa Yesu. Lakini ukweli ni ya kwamba hauhitaji kwenda, yeye anatujia. Dini ni kutafuta Yesu, ni kutafuta Mungu, lakini injili ni Mungu anatujia pahali ambapo tuko. Jambo la nne, habari njema ambayo malaika walilete iko na vitu vitatu. Habari njema ni ya kwamba leo katika mji wa Daudi, jambo la kwanza, amezaliwa Mwokozi. Namaanisha nini? Habari njema ni ya kwamba mtoto ambaye amezaliwa ni Mwokozi. Yeye ni Mwokozi. Na Yesu Kristo alisimama siku moja akisema, nawaletea habari njema. Neno la Bwana li juu yangu, amenituma kuwatangazia habari njema, kuwatangazia vipofu wapate kuona. Mtu ambaye ako nje ya Yesu Kristo ni kipofu wa kiroho, hawezi kuona, anahitaji kusamehewa dhambi zetu. Mungu atusaidie. Krismasi hii tujue amezaliwa Mwokozi, ili vipofu wapate kuona na wakubali dhambi zao. Jambo la pili, amezaliwa huyu mfalme na anatuletea habari njema ya kwamba wafungwa wapate kufunguliwa. Wakati mwingi tumefungwa na pingo nyingi za Krismasi. Jana tulikuwa kwa matanga huko, kifungo cha pombe imefunga watoto wengi sana, ulevi na anasa. Lakini habari njema ni ya kwamba Krismasi hii vifungo ambaye tuko nazo tunaweza funguliwa na kuwekwa huru, na Biblia inasema mwana wa Adamu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Naomba Krismasi hii Mwokozi azaliwe ili tupate kuona, tufunguliwe, tuwekwe huru na nira ya tamaa, hasira, chuki. Mungu atuweke huru, na tukiwa huru tunakuwa huru kweli kweli. Jambo la kwanza, amezaliwa Mwokozi. Bwana asifiwe. Jambo la pili, habari njema si amezaliwa Mwokozi peke yake, Habari njema ni ya kwamba amezaliwa mfalme. Na mfalme akizaliwa, watu walipomwendea kwanza, mamajusi walipomsikia amezaliwa, walimbebea vitu vya dhamana, wakabeba dhahabu, wakabeba uvumba, wakabeba manemane, na wakafika mbele ya mfalme na wakatoa na wakamwabudu. Hata siku ya leo, we need to give to the king our best. Mtoto form 4 akipita apate A, anaenda kufanya kazi gani? Medicine. Anaenda kufanya tena kazi gani ingine? Eh? Lawyer. Na akipata D minus anaenda kufanya kazi gani? Wengine wanasema ECD, wengine wanasema padri, kwa sababu dunia hii the best we give to the world, the worst tunapeana kwa Mungu. Na tena watu wanaweka sura ya kazi, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Yaani ukiangalia mtoto mwenye amepata A, hakuna mtu anasema aende asomee kuwa padri. Lakini kama hajapata hiyo, huyo ndio tunaangalia. We give God sometimes the worst, but the Bible tells us we should give God the best. Saa yenye unaomba is which time? Wakati mwingine watu wanaomba saa zile wamelemewa na usingizi. Yeindeta some asubuhi anaamka na kusema amen. It's a very long prayer. Kwemoi tukul. Nataka niwaambie pesa yenye imekataliwa kwa saluni, pesa yenye imekataliwa kwa bank, hiyo pesa ndio wanaletanga kanisani. Siku moja nilipata mama yangu marehemu, Krismasi nakumbukanga mama na baba ambaye walitutangulia na dada yangu na shemeji na nani. Nilipata mama ana mapeni. Mama alikuwa treasurer. Nikamwambia mama, na hii mapeni umeanza kuokota wapi? Akaniambia wewe unaenda kufanya kazi ya kanisa na hujui. Hii siku hizi mimi ni treasurer. Nikaangalia pesa ambayo imekataliwa kwa saluni, pesa ambayo imekataliwa kila pahali, ndio Wakristo, lakini si Wakristo, Wakristo ndio wanaleta kanisani. Tena wanaweka sura ya kazi, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, ee Mwokozi sitoi. Na nasikia Nairobi, unaona Nairobi hata kikapu yao siku hizi wanawekanga ile ya mdomo kidogo. Waliweka ile ya mdomo kubwa, mwingine anaingiza mkono kavu na anatoa kitu. Yeye haweki, anaingiza mkono kavu na anachomoa kitu na anaweka kwa mfuko. So ndio nataka nikuambie wakati huu, give God your best. Nataka niwaambie leo kuna wamama hapa wameumia, wamepika chapati 300. Ukweli ama uongo? Hata unaona kuimba wimbo inakuwa kanyingi si tien. Yaani kwa sababu hapa mazoezi tishi. Yaani kajunge Yesu 500. Chapati 300 ni pesa ngapi hiyo? Zaidi ya 3,000. Na hiyo ni chapati nusu nusu ya wamama hapa ni full. Yaani ukikula mbili, ukiongeza tatu ni overdose. Sasa hiyo chapati si ya shilingi 1,000, si ya shilingi 10, ni ya shilingi 20. Lakini utaangalia ingawa tumbo na Safaricom wakati ya Krismasi utaweka 5,000, lakini ya Mungu ni shilingi 20. Mungu atusaidie kama mamajusi kutoka mashariki, tumpatie Mungu our best. Habari njema ni ya kwamba amezaliwa Mwokozi, amezaliwa mfalme. Ndio tulikuwa tukiimbanga njoni na furaha, enyi wa imani, njoni Bethlehemu upesi. Amezaliwa jumbe wa mbinguni, njoni tumwabudu, njoni tumwabudu, njoni tumwabudu.
Amezaliwa mfalme. Jambo la tatu na la mwisho nataka nimalizie hapa, amezaliwa msaada wetu. Wakati mwingi tunapitia changamoto mingi, wakati mwingine magonjwa, shida, matatizo, lakini yule ambaye amezaliwa ni msaada wetu. Yeye alimponya mama ambaye alitokwa na damu miaka 12. Yeye alimponya. Yeye ni msaada wetu. Haijalishi chenye umepitia hii Krismasi, amezaliwa msaada wetu. Leo namalizia kusema nawaletea habari njema katika historia ya ulimwengu wote na viongozi wote. Nataka niseme kwa watu wakubwa, Mungu anahusika. Hiyo ni habari njema. Kwa hivyo sihofu chenye wafalme watafanya, ninajua Mungu anahusika. Jambo la pili, nashukuru Mungu, habari njema ni ya kwamba anahusika kwa historia ya watu wa kawaida kama Yusufu na Mariamu. Jambo la tatu, habari njema nalete, Yesu anatujia penye tuko. Habari njema ambaye nawaletea, jambo la mwisho, amezaliwa Mwokozi, amezaliwa mfalme, amezaliwa msaada wetu. Mungu wa amani awabariki. Baada ya kula chakula cha Krismasi, baada ya kusherekea, tusisahau habari njema. Mungu wa amani awabariki. Muwe na Krismasi njema na mwaka mpya mwenye mafanikio. Na tuombe. Baba Mwenyezi, maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu na yazae tunda la maisha mema. Tupe Krismasi ambayo tutapokea habari njema, habari njema ya kwamba wewe Kristo unasimamia historia yote ya wakubwa na wafalme na viongozi. Habari njema ya kwamba unasimamia historia ya watu wa kawaida. Habari njema ya kwamba unatujia pale ambapo tuko, na habari njema ya kwamba amezaliwa mfalme, amezaliwa mwokozi na amezaliwa msaada wetu. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.